Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wabunge wa Bunge la Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania wameelezea masikitiko yao kufuatia kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga. Balozi Mahiga amefariki asubuhi ya Mei Mosi mwaka 2020 jijini Dodoma. Taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inasema balozi huyo aliugua ghafla akiwa nyumbani kwake mjini Dodoma.
Nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha Mheshimiwa Balozi Mahiga ambaye alikuwa waziri wa Katiba na Sheria. Nilimfahamu Mahiga kama mbunge wa kutoka Iringa, lakini kama kakangu wa kutoka mkoa wa Iringa. Lakini zaidi zaidi tumefahamiana sana na Mheshimiwa Mahiga, yeye akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje na mimi nikiwa waziri kivuli wa mambo ya nje. Kwa hiyo mara nyingi tulipokuwa tukiwasilisha hotuba bungeni tumebadilishana mawazo mara nyingi, na mara nyingi alitambulisha hata kwa mabalozi wengine ambao walikuwa karibu naye, na hata tulivyo wakati mwingine tulipoenda nchi za nje, Mahiga alikuwa na sifa kubwa kwamba ni diplomat mzoefu ambaye watu wengi hata nchi za nje walimpenda sana. Kwa hiyo tumepoteza institution memory kama taifa na kama bunge, na kikubwa zaidi watu wa Iringa tumepoteza mwanadiplomasia mahiri na kiongozi mahiri katika mkoa wetu wa Iringa. Ni wape pole familia yake, na mwisho wa siku namtakia mapumziko mema katika hiyo safari ya milele ambayo ameiendea.
Kama ambavyo unafahamu kwamba bunge linaendelea na mara kadhaa tumekuwa na watu wa aina tofauti na tumefahamiana na watu tofauti. Mimi nakumbuka toka Mzee Mahiga alipoteuliwa kuwa kwanza waziri wa mambo ya nje na baadaye waziri wa katiba na sheria, nimemfahamu kama mtu ambaye kwa kweli kwanza pamoja na umri wake kwa mkubwa, lakini ni mtu ambaye amekuwa mnyenyekevu sana, lakini mtu anayependa watu, ni mtu ambaye ukimpa jambo analifanyia ufuatiliaji, jambo ambalo ni tofauti kiukweli na viongozi wengi sana. Kwa hiyo kwa bunge kwa kweli na kwa idara za sheria naamini ni pengo, kwa sababu ni waziri ambaye amekuwa msikivu sana. Na tuseme tu huu ndio uhalisia kwamba haya ni maandiko na wakati wake umefika. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio alitoa na yeye ndio ametoa.
Kwa kweli nimepokea taarifa ya msiba wa Mheshimiwa Balozi Mahiga kwa masikitiko makubwa sana. Ni kiongozi ambaye aliweza kuonyesha ufanisi katika nyadhifa mbalimbali ambazo aliwahi kuzishika, lakini kwa sisi ambao tulibahatika kuwa naye bungeni, hasa hasa sisi wabunge vijana, aliweza kutumia muda wake kutuelekeza na kutuelimisha namna ya kuweza kukabiliana na majukumu yetu. Tutamkumbuka kwa umahiri, uchapakazi na uadilifu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.
Subscribe Mwananchi Digital.